Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Habari kubwa ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, Ali Kamwe, ameamua kujiuzuru nafasi yake ya usemaji katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Hii ni masaa kadhaa yaliyopita nyuma, katika ukurasa wake wa Instagram, Ali Kamwe aliposti picha na kutoa ujumbe ambao unaashiria kujiuzuru katika nafasi yake ya usemaji wa katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ujumbe huo wa Ali Kamwe ulisomeka kama ifuatavyo. Ali Kamwe alianza kwa kuandika lugha ya kigeni bwana, lugha ya Kiingereza ambayo inasema "A good dancer must know when to leave a stage", akimaanisha kuwa mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Hayo ni maneno ya Ali Kamwe. Hakuishia hapo, aliendelea kusema maneno ya hekima kutoka katika kichwa cha Patrick Roch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jangwani. Ni maneno ya Ali Kamwe. Hakuishia hapo, Ali Kamwe aliendelea, nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillahi tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Ni maneno ya Ali Kamwe hayo. Akamalizia na kusema tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Akamalizia na msemo wa Dar es Salaam Yanga Africa, daima mbele nyuma mwiko. Hayo ni maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Yanga Africa ambaye ameamua kujiuzuru nafasi yake ya usemaji. Huyo ni Ali Kamwe. Ila kwa mimi naweza nikashika maneno yake ya kwanza kabisa kabla hajaanza kutoa thank you. Naweza nikashika tu maneno yake ya kwanza kabisa kwamba alivyoanza kusema kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Yaani hapo unajua anamaanisha nini. Hapo ukiyafikiria kwa makini haya maneno utajua anamaanisha nini. Na ni kweli katika hii nafasi ya usemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ametumia vyema sana. Yaani sana, na amepata mafanikio makubwa katika nafasi yake ya usemaji wa Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kuondoka. Wakati sahihi, lakini tutajiuliza mengi sana. Hapo sisi tutajiuliza mengi. Au kwa vile mzee mwenye ushawishi mkubwa amerudi yani, na Dar es Salaam Yanga Africa wamempokea kwa mikono miwili. Haji Sunday Manara amerudi tena Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo inawezekana Ali Kamwe ameona da, ngoja niondoke. Huo ni mtazamo wangu tu. Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo tutajiuliza bana, kwa nini Ali Kamwe ameamua kujiondoa katika nafasi yake ya usemaji wa Dar es Salaam Yanga Africa? Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Bye bye.